Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu mfumo wa jua. Tunavyozungumzia kuhusu mfumo wa jua ni jinsi ambavyo sayari ni mpangilio mzima wa sayari na jinsi ambavyo sayari zinalizunguka jua na njia ambayo sayari hutumia kulizunguka jua. Tukianza kwa kuangalia dhana ya mfumo wa jua, anasema kwamba ni mpangilio wa sayari kuizunguka jua. Pia mfumo wa jua umeundwa na sayari 8. Kama nilivyoweza kueleza mwanzo kwamba mfumo wa jua ni mpangilio mzima wa sayari na njia mbalimbali ama na njia ambazo sayari hutumia kulizunguka jua. Na katika maana yetu ama dhana yetu halisi ya mfumo wa jua, anasema kwamba mfumo wa jua ni mpangilio wa sayari kulizunguka jua. Kumbe ule mpangilio wa sayari unavyokuwa umezunguka ama unavyokuwa unazunguka jua, kwa kuanza na sayari ya kwanza hadi sayari ya mwisho, hiyo ndio dhana halisi ama maana halisi ya mfumo wa jua. Vile vile anatuambia kwamba mfumo wa jua umeundwa na sayari 8. Vile vile mfumo wa jua umeundwa na sayari kuu 8 ama sayari 8 zinazopatikana katika mfumo wa jua. Na sayari hizo nasema kwamba dhana ama maana halisi ya sayari, je, ni nini maana ya sayari ama ni nini dhana ya sayari? Wanatuambia kwamba sayari ni gimba linaloumbwa na miamba ambayo huzunguka jua kupitia njia maalum inayoitwa obiti. Kumbe sayari ni gimba lililoundwa na miamba ambayo hulizunguka jua kupitia njia maalum inayoitwa obiti. Kumbe kila sayari huwa na njia yake ambayo inasaidia katika mzunguko wa jua ama katika mfumo wa jua, na njia hiyo hujulikana kama obiti. Je, tumeshaambiwa mwanzoni kwamba kuna sayari 8. Je, sayari hizo ni zipi ama sayari hizo zinafahamika kwa majina gani? Tutaangalia kuanza na sayari ya kwanza hadi sayari ya 8. Tuanze kwa kuangalia sayari ya kwanza ambayo inajulikana kama Thebaki. Hii ni sayari ya kwanza kabisa katika mfumo wa jua na ipo karibu kabisa na jua. Sayari hii hakuna kiumbe ama haina sifa ya kuishi kiumbe hai yoyote kwa sababu ipo karibu sana na jua. Sayari ya pili inafahamika kwa jina la Zuhura, hii ikiwa ni kama sayari ya pili ambayo inapatikana katika mfumo wa jua ama ni miongoni mwa mtiririko wa sayari katika mfumo wa jua. Na sayari hii pia ni sayari ya pili na yenyewe ipo karibu sana na jua, lakini sio sana zaidi kama ilivyo Zebaki. Vile vile sayari hii haina sifa ya kukaliwa na viumbe hai. Vile vile sayari ya tatu wanasema Dunia. Dunia ni sayari ya tatu katika mfumo wa jua. Sayari hii ndiyo sayari kuu ambayo inapatikana hewa ya oxygen na ndiyo hewa muhimu inayohitajika kwa viumbe hai kama vile wanyama pamoja na mimea. Sayari hii ya tatu ama maarufu kama Dunia ndiyo sayari pekee ambayo ina sifa ama viumbe hai wanaweza kuishi, kwa sababu sayari hii ndiyo sayari ambayo ina hewa ya oxygen ama ina hewa kubwa ya oxygen, na ikiwa ni hewa inayohitajika zaidi kwa binadamu. Kama tunavyojua, binadamu huvuta hewa ya oxygen na hutoa hewa ya carbon dioxide ambayo itasaidia mimea iweze kukua. Kumbe dunia ndio sayari pekee ambayo viumbe hai wanaweza kuishi. Vile vile wanasema Mihiri ikiwa ni sayari ya 4. Pia sayari ya 5 ni Sumbla, Sumbla ikiwa kama sayari ya 5. Vile vile sayari ya 6 ni Salateni. Salateni nayo ni kama sayari ya 6, iko mbali kidogo na jua. Vile vile sayari nyingine ni sayari ya Zohali. Sayari hii ya Zohali ni sayari ya pili kutoka mwisho. Sayari hii ipo mbali na jua. Vile vile katika sayari hii haina sifa ya kuishi viumbe hai kwa sababu ina baridi kali sana. Kunakuwa na baridi kwa sababu haiko karibu na jua. Vile vile tuangalie kuhusu sayari ya mwisho ambayo inajulikana kama Kausi.
Kausi ni sayari ya mwisho katika mfumo wa jua, na sayari hii ni sayari ambayo iko mbali kabisa na jua, ama sayari ambayo inapata, ama tunasema kwa maana nyingine haipati kabisa miale ya jua kwa sababu iko mbali sana na jua, na ni tofauti na sayari ya kwanza ambayo ni zebaki. Katika sayari hii hakuna kiumbe yoyote ama haina sifa ya kukaliwa na viumbe hai kwa sababu haina sifa za kuonyesha kwamba viumbe hai wanaweza kuishi. Na katika sayari hii inaonekana kuna baridi sana kwa sababu iko mbali na jua. Vile vile wanatuambia kwamba katika mfumo wa jua kuna vitu vingine ambavyo ni comet, asteroid pamoja na meteoroid. Vile vile katika mfumo wa jua, ili uweze kukamilika na kuitwa kama mfumo wa jua, una vitu vingine vinavyojulikana kama comets. Comet ikiwa inaonekana sana angani kipindi cha usiku, vile vile asteroid pamoja na meteoroid. Hivyo ni baadhi ya vitu vingine ambavyo vinapatikana katika mfumo wa jua. Tukianza na mpangilio wa kwanza ama mpangilio wa sayari kulizunguka jua unaopatikana kwenye mfumo ama sayari zinazopatikana kwenye mfumo wa jua. Vile vile kuna vitu ama vingine ambavyo vinapatikana katika mfumo wa jua kama tulivyoweza kueleza awali kwamba kitu cha kwanza ni comet, asteroid pamoja na meteoroid. Hivyo ni baadhi ya vitu vingine vinavyopatikana katika mfumo wa jua. Tumezungumza dhana ya mfumo wa jua na kuangalia dhana ya sayari, vile vile vipengele ama sayari nane zinazopatikana katika mfumo wa jua. Tunazungumza tu kuhusu mfumo wa jua. Je, jua ni nini? Tuangalie dhana ama maana halisi ya jua. Ya kwanza wanasema kwamba jua ni kitu kikubwa zaidi katika mfumo wa jua na liko katikati ya mfumo wa jua. Kwamba jua ni kitu kikubwa katika mfumo wa jua na iko katikati ya mfumo wa jua. Kama tulivyoeleza toka awali mwanzoni wakati tunaanza utangulizi wetu kwamba kila sayari inapokuwa inazunguka jua huzunguka kwa njia yake maalum, na sayari ama dunia inaweza kuzunguka jua kwa siku 364 na robo, au tunasema jumla ya siku 366 sawa na. Vile vile anatuambia kwamba jua ni kitu kikubwa zaidi katika mfumo wa jua na liko katikati ya mfumo wa jua, kwamba jua ndio kitu kikubwa na ndio kitu ambacho sayari huweza kuzunguka, na ndiyo maana anasema kwamba iko katikati ya mfumo wa jua, kwamba ipo katikati ya sayari na sayari huweza kulizunguka jua. Kwa mfano kama tulivyoweza kutolea kuhusu sayari ya dunia kwamba inapokuwa inazunguka jua tunapata matokeo mbalimbali. Vile vile sayari huweza kujizungusha ama dunia huweza kuzunguka jua, vile vile huweza kujizungusha katika muhimili wake. Kuna matokeo ambayo tunayapata ikiwa dunia inajizungusha katika muhimili wake na dunia ikiwa inazunguka jua. Baada ya kuangalia dhana ya jua ama maana ya jua, tuangalie faida tunazozipata ama faida za jua. Faida ya kwanza wanasema wanasayansi hutengeneza umeme kutoka kwa nishati inayojulikana kama nguvu ya jua. Kama tunavyojua kwamba wanasayansi hutengeneza umeme ama uzalisha umeme kwa kutumia njia ama nishati inayojulikana kama nguvu ya jua. Mfano katika maisha yetu ya kila siku ama majumbani kwetu tunaweza kutumia umeme kwa nguvu ya sola ambao huzalishwa na nguvu ya jua. Vile vile faida nyingine ya jua, anasema jua hukausha mazao, kwamba tunapokuwa tunalima mazao yetu na kuweza kuyavuna ama tunapoyaacha mashambani, jua linapokuwa linapiga huweza kuyafanya mazao yale kukauka. Vile vile anasema jua hukausha nguo. Pia tunapokuwa tumeshafua nguo zetu tunazianika na jua linatusaidia kukausha nguo zetu. Vile vile anasema mwanga wa jua husaidia mimea kukua. Kama tunavyojua mmea huhitaji vitu vikuu vitano ambavyo vitasaidia katika ukuaji wake kama vile maji, mwanga wa jua, hewa, joto kiasi na kadhalika. Hivyo mwanga wa jua ni miongoni mwa vitu muhimu vinavyohitajika ama vinavyosaidia mmea uweze kukua ama mmea uweze kujitengenezea chakula chake. Vile vile anasema kwamba jua la wastani huiweka miili yetu joto la kutosha kufanya kazi. Pia jua la wastani hutusaidia kuiweka Miili yetu na joto la kutosha na kuweza kutusaidia kufanya kazi. Kwa mfano, pale kunapokuwa na baridi, jua linapokuja kuwaka hutusaidia miili yetu kupata joto na kuweza kufanya kazi zetu vizuri. Kama tunavyojua kwamba kukiwa na baridi sana mtu huwezi kufanya kazi vizuri. Vile vile anasema mwanga wa jua hutoa vitamini D kwa miili yetu. Pia mwanga wa jua hutusaidia ama husaidia kutoa vitamini D katika miili yetu. Mfano anasema kwamba jua la asubuhi ama jua linalochomoza asubuhi ndilo jua pekee ambalo hutusaidia miili yetu kupata vitamini D. Baada ya kuangalia dhana ya jua na faida mbalimbali za jua, vile vile tunaweza kuangalia kipengele kingine kinachoonyesha vitu ambavyo vinapatikana angani kwa kipindi cha usiku. Je, ni vitu gani ambavyo tunaweza kuviona angani kwa kipindi cha usiku? Cha kwanza wanasema ni mwezi, kwamba mwezi ndio kitu cha kwanza ambacho tunasaidia kama tunakiona kwa kipindi cha usiku, kwamba jua linapozama mwezi huweza kuonekana, na mwezi ndio hutusaidia kuangaza usiku, japokuwa mwanga wake sio mkali sana kama mwanga wa jua. Vile vile kitu cha pili ni nyota. Nyota tunasema hupamba na ung'aa angani. Vile vile comet ikiwa kama baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana ama ambavyo tunavipata usiku kwa kuviona angani. Baada ya kuangalia dhana ya sayari, dhana ya mfumo wa jua pamoja na sayari 8 ambazo zipo katika mfumo wa jua, vile vile kuangalia dhana ama vitu vingine vinavyopatikana katika mfumo wa jua kama vile comets, asteroid pamoja na meteoroid. Vile vile tukaangalia kuhusu dhana au maana halisi ya jua, tukajifunza faida mbalimbali za jua na tukaweza kuangalia vitu ambavyo vinaweza kuonekana angani usiku. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi fupi lililopo hapa chini. Swali la kwanza wanasema orodhesha faida 6 za jua. Tumeweza kujifunza faida mbalimbali za jua. Hivyo katika swali hili utatakiwa kuorodhesha faida 6 za jua. Je, ni faida gani unazozipata kuhusu jua? Swali la pili nasema eleza dhana ya mfumo wa jua. Je, mfumo wa jua ni nini? Tumeweza kujifunza dhana au maana halisi ya mfumo wa jua. Hivyo katika swali hili utatakiwa kuandika maana halisi ya mfumo wa jua. Swali la tatu anasema orodhesha vitu ambavyo husaidia kutoa mwanga usiku. Tumeweza kutaja na kuelezea vitu ambavyo husaidia kutoa mwanga usiku. Hivyo katika swali hili utatakiwa kutaja, je, ni vitu gani ambavyo vinasaidia kutoa mwanga usiku? Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.